Online TV.
Tukio kwa ufupi nilipata kwa njia ya simu kwa sababu sikuwepo nyumbani, hata mke wangu naye pia hakuwepo nyumbani. Kwa hiyo nikapigiwa simu nikiwa natoka kazini na jamaa mmoja ndugu yangu anaitwa Rashidi Makinda. Kwa hiyo akanipigia simu, bwana mjomba uko wapi? Nikamwambia bwana mimi natoka zangu kazini lakini nitapita masjidi ili ni swali alafu ndio nielekee nyumbani. Akaniambia achana na kwenda msikitini, fika nyumbani mtoto wako kaumia. Nikashtuka, kaumia tena eh. Nikabisa nimpigie dada yangu wa kazi. Nampigia simu taarifa kama ana tukio.
Alafu wewe upeleke kwa Manuel. Tayari? Unaipata? Anzia kwenye nampigia simu hapo.
Nampigia simu dada wa kazi hapokei. Nikasema wewe nimpigie basi wife nijue kwamba hii naye ameipokeaje. Nampigia simu wife naye hapokei. Kumbe mke wangu yuko kwenye pika pika za kumuokoa huyo mtoto, alishapigwa na simu na majirani. Kwa sababu alipofanyia tukio mtoto alijitoa mwenyewe ndani kuomba msaada kwa majirani nje. Sasa majirani wakaogopa jinsi ya kumchukua yule mtoto. Ikabidi sasa ajitetee mwenyewe aombe msaada. Wale wakabidi wampigie mama yake mzazi awafate aje paka pale wamchukue aende naye hospitali. Kwa hiyo mke wangu akajitahidi akawahi sehemu ya tukio pale nyumbani akamchukua mtoto akamwaisha hospitali yeye apate huduma ya kwanza. Zeni wakaondokea barua kuja Muhimbili. Mpaka sasa hivi tuko hospitali ya Muhimbili. Kwa hiyo mimi nilipata taarifa hizi kupitia kwa njia ya simu nikiwa natoka zangu kwenye majukumu yangu ya shughuli zangu. Ndio hivyo tena.
Maendeleo.
Maendeleo ya mtoto kusema kweli nashukuru Mungu yanaendelea vizuri, yuko chini ya uangalizi wa madaktari. Kwa hiyo nashukuru Mungu madaktari wanaendelea kumpambania mwanangu. Hali yake nadhani inaendelea vizuri tu.
Labda unaona ni kitu gani ambacho kilimsababisha mpaka huyu binti akaamua kufanya tukio la namna hiyo la kikatili?
Mimi nafikiri ndugu mwandishi ni roho tu za kibinadamu. Yaani roho za kinyama, maana sio binadamu. Binadamu hawezi kuwa na roho kama hiyo. Ni roho za kinyama kwa sababu labda tu nikurudishe nyuma kidogo, huyu binti mimi nimeishi naye vizuri sana katika maisha yangu. Ni vizuri sana kama dada, kaka, shemeji, hivyo tunataniana. Na nilikuwa napenda sana kumuuliza nikimwona labda yuko tofauti, shemeji una shida gani? Anieleze labda kama kuna changamoto yoyote. Ile mikwaruzano ya hapa na pale tunafahamu katika maisha ipo. Kwa hiyo najitahidi kumuuliza, lakini tunakuwa tuko sawa. Hamna shemeji, mimi niko sawa na nini. Na anaishi na mwanangu vizuri. Hata ile mtoto akaenda gengeni kama hajaenda na dada akaenda gengeni kama hajaenda na mtoto. Yaani mtoto wangu anasononeka sana. Dadi mimi naomba niende gengeni na dada. Yaani alikuwa anaishi kwa upendo sana, kwa hiyo nilikuwa nimemwamini mno. Kwa hiyo yaani mpaka anafanya hili tukio kwa kweli hata mimi nashangaa si kitu gani kimempata.
Labda ni mwenyeji wa wapi na ulimpataje?
Ni mwenyeji wa Kigoma, Kasulu vijijini. Nilimpata kwa njia ya kuna rafiki yangu pale Goba Center. Ana mahusiano mazuri na mke wangu. Kwa hiyo wakati tunafanya mchakato wa kutafuta binti wa kazi, akaweka mahusiano na yule jamaa. Akamwambia sasa hivi natafuta mfanyakazi kwa sababu majukumu yamenibana, kwa hiyo niwe na mdada nyumbani. Akaniambia usihangaike, mdada mimi mbona ninaye na mdogo wangu ambaye nipo naye naishi naye nyumbani. Kwa hiyo anaweza akafanya hizo shughuli. Kwa hiyo naweza nikukutanishe naye muongee, mjue mnafanyeje, basi mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo ni mdogo wangu kabisa hana shida. Mchakato ndio ukawa hivyo yani. Kweli yule dada akatukutanisha naye, ni mwanaume akatukutanisha naye yule binti, tukazungumza naye, tukakubaliana na kiwango ambacho tutakumlipa, akaridhia, tukaanza naye maisha ya kufanya kazi. Nini chochote kile, kwa sababu jinsi alivyokawa si mtu labda alionyesha labda kama kuna kitu fulani amekwazika kwamba atafanya tukio fulani, hapana, hajawahi kufanya. Yani tulikuwa tunaishi naye, ni yeye alikuwa yuko normal sana yani. Ana story, tunapiga naye story vizuri, tukiwa tunaangalia michezo nini vizuri, basi tunataniana, yani alikuwa yuko kawaida kabisa yani.
KM Online TV.